Kuna saa umefungwa kwenye imani fulani, unakuwa unajisikia Mungu anakuambia toka, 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 sio sahihi, toka, toka, lakini ndani yako umefungwa. Ila ukilala unaota uko kwenye kanisa hilo, lakini ndani ya hilo kanisa ni giza. Unasema mbona leo kama hawajawasha taa kanisani na wewe umo? Maana yake Mungu anajaribu kukupa taarifa. You want to quit out. You want to quit to find the right way. Unatakiwa kutoka utafute njia sahihi. Na unapotakiwa kutafuta njia sahihi, hatuogopi lawama ya mwanadamu. Maana maandiko watu wa Waswahili wanasema heri lawama kuliko nini? Hasara. Kama unaona uko mahali kwenye nyumba ya kiroho na umefungwa, ninakwambia hivi, toka, kwa maana hukumu ya Mungu, Mungu ndio ajabu. Tunafanya kazi ya Mungu, lakini Mungu anasema hukumu yake itaanzia kanisani. Naongea uongo kweli? Kwa nini asianzie kwa wazinzi na wachawi na waongo na watu wa mataifa? Kwa nini hukumu ya Mungu ianzie kanisani? Kwa sababu mpinga Kristo na yeye anaenda kufanyia kazi kanisani. Kuna saa mashetani wanatengeneza masinagogi, ndio maana Mungu atakuja ili angalie, je, kanisa hili limeitwa kwa jina langu? Je, mchungaji huyu ameitwa kwa jina langu? Je, mtume huyu ameitwa kwa jina langu? Je, nabii huyu ameitwa kwa jina langu? Haleluya! Ndio maana.